Bali kweli. Naona ni dume la madume yule pale. Akikasirika akakujia unaomba po. Lazima akikasirika tu unaweza ukamwomba msamaha. Yule pale Borani ni ng'ombe kwa kweli ambaye ni ng'ombe wa nyama na ambaye kweli ukimwangalia ni dume la madume. Ni wale ambao tunaonaga kwenye picha, ila sasa wako hapa Arusha Meserani. Hapa ni Tanzania, na unaweza ukaona kwamba kuna kila aina ya ng'ombe na huyu hapa amenisajabisha katika ng'ombe wote. Lakini kuna mwingine amegeuka ule pale. Oh my goodness, naambizia. Naona ni ng'ombe kweli hasa ukimtizama kuanzia kwato zake, angalia mtarimbo wake ule pale. Nini? Unaona kila kitu. Unaona? Huyu kama hapa anaweza kwenda shilingi ngapi?
Huyu hatuko katika manunuzi milioni 3, milioni 3 na hela.
Katika manunuzi milioni 3. Angalia kwamba bidhaa kilimo kilivyo na utajiri ama ufugaji ulivyo na utajiri. Huyu hapa mpaka milioni 7, sio? Milioni 7 ule pale. Unaona? Tuanze tukatizame, tuongee na wafugaji wenyewe, lakini tuangalie kila aina ya ng'ombe hapo, unaona? Kama huyo kizubaa pia anakulalua huyu hapo, unaona? Subai. Yeba. Kija. Bwana, hii nini? Ni nyasi ya kulisha ng'ombe? Ah, wanauza. Hii inauzwa shilingi ngapi rafiki?
10,000, 5,000.
Moja, mzigo moja? Hii soma siala. Maestro huyo pale. Yeyo, mama kwa Kimasai anaitwa Yeyo. Sawa bwana. Aha. Alafu yule mama anaitwa nani?
Mimi naitwa Mama Nemjuli.
Mama ni Mjuli. Sawa. Mama nani?
Mama Baraka.
Mama Baraka. Unaona ukifika hapa kwenye soko la Meserani ambao ni mnada mkubwa sana wa ng'ombe, utakuta kina mama hawa.
Aijoli akewe.
Sijaona mama mzembe hata mmoja. Sijamuona hata mzembe. Yupo? Yupo mzembe hapa?
Etupukuo naa tena wemu.
Yupo? Hayupo mzembe hata mmoja. Mwingine yule pale yule. Unatoa mama nani? Yule pale akimbia kamera yule. Arusha hii unaona? Hapo tayari mali inanunuliwa na hapa tunaingia mnadani na hilo ndo geti. Tunakava vitu ambavyo viko kwenye ground vya utendaji vya kila siku ambavyo mngependa public ijue na haijui. Kwa hiyo media tunasaidia ku bridge gap kati ya nini ya watunga sera, wasimamizi wa sera, watekelezaji wa sera na hawa wanufaika wa sera ambao ni wananchi. Yeah. Mimi ni naitwa Dr. Ibrahim Dashiru kutoka ajefarms mashamba yanayotembea, na hapa nimefika jijini Arusha na kutembelea miongoni mwa minada ya mifugo, na hapa ni mnada wa mifugo wa ng'ombe. Hapa ni Monduli, ambao niseme kwa kituo cha magari karibu sana na ile kituo cha magari kinaitwa Gari Bovu, na hapa ni jirani kabisa na ile Snake Park, Meserani Snake Park Arusha. Nitaongea kidogo na kiongozi ndani ya mnada huu ambaye kidogo nitamuuliza maswali mawili matatu kuhusiana na mnada huu. Huyu hapa ni afisa mifugo, atakuja kujitambulisha mwenyewe kwa kina, lakini pia atatujulisha. Nitamuuliza maswali kuhusiana na namna taratibu za kuleta mifugo ndani ya mnada huu, lakini na namna kutoa mifugo hii kwenda labda mikoa mingine, na pengine kama mtu anafanya biashara nje ya nchi anataka kununua mifugo hapa kwenda Komoro, kwenda Uganda, kwenda maeneo mengine, nchi za jirani, anaweza kufanya nini? Kuna vitu gani vinatakiwa? Ni karibu sana kiongozi.
Asante.
Yeah.
Mimi naitwa Dominic Haule,
Okay.
ni mkuu wa mnada wa Meserani. Mnada huu unaitwa mnada wa Meserani.
Mnada wa Meserani.
Wa Meserani ni mnada wa upili, kwa Kiingereza wanasema ni secondary market.
Okay. Secondary market, mnada wa pili ni huyu ni Mr. Aule Dominic Aule ambaye ni mkuu wa mnada wa Meserani.
Ndio Meserani.
Okay. Kwa hapa ya
Hapa ni wilaya ya Monduli, mkoa wa Arusha.
wilaya Monduli kwa Arusha.
Tunapokea ng'ombe kutoka mikoa mbalimbali kutoka kanda ya Ziwa,
Mikoa ya ng'ombe anaoletwa hapa kutoka kanda ya Ziwa.
ikiwa ni pamoja na mikoa ya Shinyanga,
Mikoa ya Shinyanga ikiwemo Shinyanga, Tabora, Singida,
Tabora, Singida na baadhi ya maeneo ya Manyara.
baadhi ya maeneo ya Manyara. Okay, sawa sawa. Kwa hiyo ng'ombe wote wa ukanda ule wakishakuwa wameletwa hapa kwenye mnada, kinachofuata tuangalie kwanza utaratibu namna ya kuwaleta. Labda mtu anasafirisha mfanya biashara analeta ng'ombe anafikisha hapa. Kuna taratibu gani ambazo Tunasema vitu vya msingi ambavyo labda mfanyabiashara au mfugaji ambaye anaamua kuleta ng'ombe kwenye mnada huu. Maana ni mnada niseme wa kimataifa. Bila shaka
Huu ni mnada wa kitaifa, lakini mnada huu unasimamiwa na Wizara ya Mifugo.
mnada huu unasimamiwa na Wizara ya Mifugo.
Wizara ya Mifugo.
Sawa sawa. Na ni mnada ambao ni secondary market. Lakini kabla hatujaenda kwenye mambo ya kina, hebu tujue, tufafanue mnada wa pili ama secondary market ina maana gani? Tunataka kujua kidogo hapo, ufafanuzi kidogo.
Tanzania mfumo wa masoko kwa maana ya minada ziko tatu.
Okay.
Kuna minada ya aina tatu. Kuna mnada wa awali ambayo inasimamiwa na halmashauri husika awali, halmashauri husika, lakini kuna mnada wa pili wao unasimamiwa na Wizara ya Mifugo,
Okay. Mnada wa awali unaitwa na inasimamiwa na halmashauri husika. Mnada wa pili unasimamiwa na wizara, mnada wa pili unasimamiwa na Wizara ya Mifugo. Mnada wa tatu,
lakini mnada wa tatu ni mnada wa mpakani.
mnada wa mpakani, sawa sawa, na wizara pia.
Hiyo inasimamiwa na wizara pia.
Kwa hiyo mnada wa kati ambao wa pili na mnada wa mpakani inasimamiwa na wizara, lakini zile mnada wa awali unasimamiwa na halmashauri husika.
Wizara, halmashauri husika,
Aha, sasa huu ni mnada wa kati wa pili ama secondary market, na upo chini ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi Tanzania.
na uvuvi.
Na hapa huyu ni mkuu wa mnada huu hapa Meserani. Na unaitwa kama mnada wa Meserani, ndio unajulikana hivyo.
Huu ni mnada wa Meserani.
Mnada wa Meserani, sawa. Ndani ya mnada huu tunategemea mifugo gani?
Hapa ni ng'ombe. Siku ya Jumatatu tunapata ng'ombe
Siku ya Jumatatu ni ng'ombe.
na Jumanne ni ng'ombe.
Jumatatu na Jumanne ni ng'ombe.
Jumatano tuna mnada wa mbuzi na kondoo.
Jumatano siku ya mnada wa mbuzi na kondoo.
Na kondoo.
Sawa sawa.
Utaratibu wa kuleta
Wa kuleta mifugo sasa.
ni utaratibu wa wizara kwamba msafirishaji yeyote wa mifugo anatakiwa kuwa na kibali cha kusafirisha mifugo kutoka kule alikotoka.
Okay. Oh, sawa sawa.
Maafisa mifugo wamwandikie kibali cha kusafirisha.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Akishafika hapa tunampokea, anaendelea kufanya biashara, lakini anatakiwa kuwa na vibali, lakini pamoja na leseni.
Okay, sasa na kibali kutoka kwa afisa mifugo,
Kama ni mfanyabiashara lazima awe na leseni ya biashara.
awe na leseni ya biashara. Kama ni mkulima mfugaji, kibali tu cha afisa mifugo, ambayo kile kibali kinaonyesha imekaguliwa ile mifugo na ina afya nzuri.
Kama ni mkulima kibali tu.
Kigezo pekee cha kuleta mifugo kwa Mtanzania kutoka kwenye mikoa mbalimbali nina mambo mawili. Kigezo cha kwanza, awe na kibali cha afisa mifugo, na kama ni mfanyabiashara, pengine mfugaji anaweza kaleta kwa kibali peke yake, lakini mfanyabiashara lazima pia aoneshe leseni ya kufanya biashara ile ya mifugo popote pa. Kwa vigezo hivyo viwili unapokelewa hapa.
Unaruhusiwa kupokelewa.
Kuna ada yoyote pengine mtu analeta mfugo, kila ng'ombe pengine?
Anayeleta hakuna tozo ya aina yoyote
Hakuna tozo yoyote kwa anayekuja kuuza. Anayekuja kununua pengine ndio tuna tozo.
lakini anayenunua anatakiwa kulipa tozo.
Okay, sawa sawa. Kwa ananunua kuna tozo. Tunataka kujadili kidogo kuhusiana na namna sasa vigezo vya mtu kununua mifugo hapa ikoje?
Mtu yeyote anaruhusiwa kununua mifugo.
Okay.
Wapo wanaonunua kwa ajili ya kufuga, lakini wapo wanaonunua kwa ajili ya biashara kwenda minada mingine, lakini wapo wanaonunua kwa ajili ya kupeleka machinjioni.
Okay. Okay. Okay.
Wote wanaruhusiwa kununua.
Okay, kwa hiyo aina tatu ya watu ambao wananunua ng'ombe hapa, kuna ng'ombe wa kwenda kufuga, kuna aenda kupeleka machinjioni na kuna wanaonunua kwenda kuuza masoko mengine.
Masoko mengine
Masoko hayo yanaweza kuwa ndani ya nchi au nje ya nchi.
yote yanakubalika tu.
Kutokea hapa mnada wa mipakani, bila shaka mnada wa tatu ndio utahusika na nje ya nchi. Kwa nyinyi kikomo chenu ni yani ananunua alafu anaishia huko anapoishia.
Hapana, hapana, hata hapa kama mtu anataka kwenda nje ya nchi anaruhusiwa kununua hata hapa.
Lakini au mnafanyaje? Aha. Okay, okay. Kwa taarifa yako ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu ni kwamba kwa hapa taarifa ni nguvu, na ukipata taarifa umepata nguvu pengine ya kibiashara, nguvu ya kisiasa, nguvu ya kifedha, nguvu ya kibiashara. Kwa hiyo taarifa ya kwanza tunaambiwa hata kama unataka kufanya biashara, kununua hapa mifugo na kuuza ndani ya Tanzania ama kupeleka nje ya Tanzania, ni ruksa, utakuja hapa. Yule anataka kusafirisha nje ya Tanzania, course kuna vitu vya clearance, kuna vibali, na hapa mnafanya clearance ama kitu chochote kuhusiana na mifugo inayotaka kusafirishwa nje ya Tanzania.
Sisi kwetu akija anayetaka kwenda nje ya nchi, kwanza anatakiwa kuwa na leseni ya kimataifa.
Leseni ya kusafirisha mifugo kimataifa. Okay, sawa sawa.
Baada hapo atatakiwa kukata kibali cha nje ya nchi, tofauti na vile vibali vya ndani.
Okay, sasa. Okay.
Kuna kibali maalum kwa ajili ya watu wanaoenda nje ya nchi.
Okay, kwa hiyo kunatakiwa kibali cha kwenda kusafirisha nje ya nchi na chenyewe kinatakiwa. Okay, sawa sawa. Basi.
Akikamilisha hivyo haina shida.
Okay. Niliwahi kwenda pia mitandaoni nikaona kuna MIMIS au kitu gani?
Yeah.
MIMIS ya? Kwamba unaweza kwenda mtandaoni kwenye mtandao ukajaza MIMIS, MIMIS. Hiyo ni system, ni online system ambayo Imepunguza urasimu. Ukienda kule mtandaoni kupitia simu yako ya kiganjani ama kompyuta, ukijaza MIMIS utaweza kufanya registration na kupata hata hivyo vibali vyote pale pale online. Ndio kitu ambacho nimefurahi Tanzania tunaanza kufungua mianya ya biashara.
Vinapatikana. Vinapatikana.
Kwa maana kwamba wewe popote ulipo hutakiwi kwenda ofisi yoyote. Unaweza kwenda pale ukajaza kwenye system ya wizara inaitwa MIMIS, alafu utafanya registration, utajisajili na kisha utaweza kupata vibali husika anavyotaja hapa kiongozi mkuu wa mnada huu wa Meserani hapa Arusha. Na hii ni ajefarms mashamba yanayotembea, na kama bado wewe hujasubscribe katika account za YouTube, hakikisha una subscribe kwa sababu tutakuletea taarifa mbalimbali. Pia like and share video hii, pengine tuwafikie watu wengi ambao ni wanafuga lakini wako gizani, hawajui wauze wapi. Na kuna wengine wafanya biashara wanataka kufanya biashara kuuza pengine ng'ombe toka Tanzania kupeleka Komoro, lakini hajui hata aanzie wapi. Hapa ndo mahali sahihi pa kuanzia, na system ziko wazi na viongozi hawawi wamekuwa na kutoa ushirikiano kwa vyombo vya habari, lakini wako tayari kutuelekeza. Pia mitandao iko wazi kama tulivyokutajia hapo MIMIS, ukienda kule unafanya registration na kupata vibali, na ukifika hapa mifumo iko wazi, hakuna cha siri, hakuna urasimu na mambo yote yamenyoka. Tunatoka hapa pia kwa kiongozi. Kiongozi, nashukuru sana Mr. Aule. Tunashukuru sana kwa maelezo yako.
Asante sana.
Asante sana, Mungu akubariki. Na sasa nitaenda kuzungumza na wafugaji, wafanyabiashara humu ndani, kutizama pia mifugo yenyewe.
Fanya biashara. Karibu sana.
Asante sana. Hapa sijaona ng'ombe yale makubwa, yale mapembe makubwa. Yapo kweli hapa?
Kuna msimu yanakuja, lakini kwa sasa hivi unaweza kukutana nazo chache.
Kuna wakati anakuja chache sana. Sasa tuweze tukaangalia aina gani ya ng'ombe wanaofugwa hapa, lakini ni namna gani sasa wafanyabiashara wanasemaje, wakulima wanasemaje, wafugaji wanasemaje, na aina ya ng'ombe nitakuonesha na bei zao. Hem, twenzetu pale tuangalie kinachojiri ndani ya mnada huu. Wow, let's go. Asante.
Ajefarms ni wataalamu wa kilimo biashara mseto waliojikita zaidi kwenye kilimo na ufugaji.
Kilimo na ufugaji.
Kwa wewe unayefuga au kulima, kwa wewe unayetaka kufuga au kulima zao lolote lile, ni vyema ukawaona kwanza ajefarms. Hawa watakushauri juu ya mbegu bora, dawa bora, ukuzaji wa mazao yako au mifugo yako.
Mbegu bora.
Timu ya wataalamu kutoka ajefarms wanaweza kukufikia popote na kukusaidia kutatua changamoto zote za kilimo na ufugaji.
Popote.
Nisije nikasahau mafunzo mbalimbali ya ufugaji na ukulima kutoka ajefarms unaweza yapata kupitia YouTube channel ya ajefarms.
YouTube channel.
Cha kufanya leo, ingia YouTube kisha search ajefarms. Chaneli hii inatoa fursa mbalimbali. Kwanza ni wewe kuyafikia masoko yenye tija kwa wakati. Fursa ya pili ni kuongeza thamani ya mazao yako. Usije ukasahau kulima kibiashara, lakini pia kukupa msaada wa kupata teknolojia na dhana bora za kilimo wakati wote. Hakikisha una subscribe ili ujifunze zaidi juu ya fursa za kilimo biashara. ajefarms, mashamba yanayotembea.
Umeona bana, huyo ni ng'ombe yule pale, ndama mweusi ana, unaona kila wakati anazunguka, ukizubaa na kulalua yule pale yule. Alafu tunaenda kuzungumza tena ndani na salama kiongozi. Tunaona pia pale kuna masehemu, kuna sehemu twenzetu tunaona bwana, ukizubaa tu anakulalua yule pale, unaona. Twenzetu kaangalie ng'ombe. Subai. Umeona? Tuweze tukaangalie ng'ombe sasa. Wewe unasema kwamba amnaga masoko, mimi nafugaje hamna soko. Masoko ni haya hapa. Tuweze tukatizame, tukaongee na wafugaji wenyewe, lakini tuangalie kila aina ya ng'ombe hapo, unaona? Kama huyo kizubaa pia anakulalua huyo hapo, unaona? Ng'ombe wazuri kweli, wana nani? Wana afya nzuri sana ukifika hapa. Labda tukapate kupiga story kidogo na mambo vipi? Subai. Yeba. Kija. Bwana, hii nini ni nyasi ya kulisha ng'ombe? Wanauza? Hii inauzwa shilingi ngapi rafiki?
10,000, 5,000.
Moja, mzigo moja? Hii soma siala. Kumbe kuna biashara nyuma ya biashara. Kwa hiyo biashara moja, ndugu mtazamaji, biashara moja hufungua biashara nyingine. Na hapa tunakuta kuna nyasi zinauzwa, malisho. Ng'ombe wameletwa sawa kwenye mnada, sawa? Lakini wanakulaje? Na hii hapa ndio nyasi zenyewe ambazo bila shaka watu wanaleta nyasi. Naona kina mama, vijana wanaleta nyasi hizi, wakileta hapa wanapiga pesa. Lakini kuna wafanyabiashara wadogo wadogo kama machinga na anachapa kazi hapo, unaona. Bila watu hawezi kuishi hapa bila kula, sio? Au vipi kiongozi?
Safi kabisa.
Watu hawezi kuishi hapa bila kula, lazima wapate chakula. Kwa hiyo ina maana mnada huu umeajiri watu wengi sana. Hem, tupige naye story ujamaa, tujue kwanza jina lake aitwa nani afu mambo vipi?
Safi kwema.
Uko poa?
Kwa poa kabisa.
Kazi endelee.
Kazi inaendelea.
Bwana nakubali bwana.
Naona hapa kama hii karanga sio?
Karanga hizi
Ndani ya huu mnada sio?
ndani ya mnada.
Na unauzaje karanga zako hizo?
Hizi karanga kuanzia 500 1000 kila siku ya mnada.
Kila siku ya mnada unakuja. Unazungumziaje mnada? Umeleta fursa ama mambo vipi?
Mnada una fursa nzuri kama kawaida.
Fursa kubwa sana. Siku hizo kati ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, wewe upoga hapo, unapiga kambi.
Niko hapa siku ya Jumanne tu, maana hapa na wateja wa kutosha siku ya Jumanne.
Unakuja hapa na deli lote na unauza na maliza.
Inajaa kabisa, inaisha kabisa.
Eh bwana. Eh bwana, hongera sana. Na hapa anayeuza nyasi yuko wapi mwingine?
Hao mama wamekaa hapo,
Wapo pale, nikapiga nao story. Bwana asante sana. Mungu akubariki sana.
hamna shida, hamna shida ndugu yangu, kazi njema.
Hakika tunategemeana. Huu hapa ni mnada wa ng'ombe. Ukiangalia umeajiri watu wengi sana. Kila mahali kuna wafugaji, kuna wanaofanya biashara ndogo ndogo, lakini pia kuna kina mama ambao na vijana ambao wameleta nyasi hapa, na hizi nyasi zinatumika kulishia mifugo kama malisho ya mifugo. Sababu kumbuka hapa uwanja huu ni mkubwa, umejengwa na ukuta kabisa kuzunguka kila mahali, takriban ekari 5 hivi ama 7 ama 8, sio? Lakini chini kwenye udongo hamna nyasi. Sasa ng'ombe wanakula nini? Sasa hapa wajasiriamali hawajaacha fursa hii. Unaona, wao wamekuja wameleta nyasi na anasaidia watu wanaoleta ng'ombe hapa katika kuuza, wanakuja hapa nauzia mifugo mizigo ya nyasi na watu wanapata kulisha ng'ombe wao. Mambo vipi mama? Iko poa?
Poa.
Subae.
Subai.
Ipa.
Iva.
Kija. Inaitwa nani?
Naitwa Mary.
Unafanya biashara gani mama?
Nauza majani.
Anauza majani. Yule pale mama mmoja wapo ambaye yeye anafanya biashara hapa ya kuuza majani katika mnada huu wa Meserani wa ng'ombe, mnada wa kati, secondary market. Lakini mzigo kama unauza shilingi ngapi?
1500, 2000.
1000. Ah, jamaa ananiambia 10,000. Huyo jamaa amedanganya. Kwa hiyo moja 1500 mpaka 2000. Okay. Na unaleta mizigo yako kama mingapi kwa siku unaweza kuleta?
Naweza kuleta mizigo 4 au 3.
4 au 3 na ukauza ikaisha. Okay. Wow, hongera sana. Umeanza lini kuleta nyasi hizi?
Huu ni mwaka kama wa 3.
Watatu. Unajiajiri kwa kuleta nyasi hapa katika mnada. Kwa ukileta mizigo kama 4, ina maana tayari hapo na uhakika umeondoka na 8,000 yako umeweka mfukoni na watoto wameendelea na kusoma na maisha yameendelea. Asante sana mamangu kwa kuwa mama bora wa mfano. Naona huu ni mnada ambao tunaona kwamba unaajiri watu zaidi ya wafanyabiashara tu, kwamba wanaleta ng'ombe. Kuna wengine wanaleta nyasi malisho kama ulivyoona, na kuna wengine wanaleta chakula, kuna wengine wanauza vitu mbalimbali kama karanga kijana tuliona pale la, kwa sababu ina maana huu ni mnada basi umefungua fursa kwa watu wengi sana. Kina mama wengi sana wanatizama pale, wengi kila mahala. Unaona kina mama wengi kweli kweli. Subai mamangu, subai subai. Wewe unaitwa nani? Sorry, wewe unaitwa nani?
Esther.
Mama Esther huyo pale. Yeyo, mama kwa Kimasai anaitwa Yeyo. Sawa bwana. Aha. Alafu yule mama unaitwa nani?
Mimi naitwa Mama Nemjuli.
Mama ni Mjuli. Sawa. Mama nani?
Mama Baraka.
Mama Baraka. Unaona ukifika hapa kwenye soko la Meserani ambao ni mnada mkubwa sana wa ng'ombe, utakuta kina mama hawa.
Aijoli akewe.
Sijaona mama mzembe hata mmoja. Sijamuona hata mzembe. Yupo? Yupo mzembe hapa?
Etupukuo naa na wemu.
Yupo? Hayupo mzembe hata mmoja. Mwingine yule pale yule. Unatoa mama nani? Yule pale akimbia kamera yule. Yule pale. Yule pale. Unaona mnada wa ng'ombe ule pale, na mambo ni mazuri hakika. Mnada huu unaajiri watu wengi sana, na hapa ni jijini Arusha, na hapa ndipo inaitwa mnada wa Meserani. Ni mnada wa pili ama secondary market, na mnada huu unaweza kununua ng'ombe, unapokea ng'ombe kutoka kwenye kanda ya Ziwa, mikoa yote kanda ya Ziwa, Shinyanga, Tabora, kokote kule ng'ombe anaweza kuletwa hapa, na kisha kunadiwa kwenye mnada, na kisha anaweza kusafirishwa ndani ya Tanzania, kwa maana kwamba kupeleka kwenye bucha kwa ajili ya kuchinja, lakini pia kwa ajili ya kufuga, na kisha wengine kusafirishwa kupelekwa hata nje ya nchi. Ng'ombe mamia kwa mamia, maelfu kwa maelfu, tunaenda kutizama kila pahala. Lakini kutokea hapo unaweza kaona kuna zizi tena ndani ya mnada ambao umetengenezwa kwa ukuta ule pale. Unaona ukuta ule pale, kila mahali, mpaka magari. Hapa kuna mali rafiki yangu, humu kuna maskari, kuna usalama unaona, kwa sababu kumbuka hapa ni sehemu ambapo watu wanafanya biashara kubwa ya mamilioni ya pesa, mabilioni. Kilimo ni pesa, kilimo ni pesa, ufugaji ni pesa. Alikwambia kilimo ni kwa ajili ya maskini nani? Kama unaamini kwamba kilimo ni kwa ajili ya maskini ama ufugaji ni kwa ajili ya maskini, tembelea mnada huu ujitazamie kwamba kuna biashara kubwa zaidi ya madini ndani ya mnada huu. Watu wakuja na pesa, mtu anakuja kununua ng'ombe labda 100, imagine anakuja shilingi ngapi? Lazima kuwe na usalama. Tumeona maafisa usalama kule getini.
Wakiwa wamebeba silaha, sio kama vipi, wamebeba silaha kwa sababu hapa kuna pesa. Kwa hiyo tunaamini kwamba kilimo ni ajira, kilimo ni biashara kubwa. Huyu ng'ombe unapomwona anaweza kana kilo ngapi? Huyu hapa bonge la ng'ombe, huyu hapa ni aina gani ya ng'ombe? Borani. Nakubali kweli. Naona ni dume la madume yule pale. Akikasirika akakujia unaomba po. Lazima akikasirika tu unaweza kumuomba msamaha. Yule pale Borani ni ng'ombe kwa kweli ambaye ni ng'ombe wa nyama na ambaye kweli ukimwangalia ni dume la madume. Ni wale ambao tunaonaga kwenye picha, ila sasa wako hapa Arusha Meserani. Kama wewe hujawahi kufika Meserani, place to visit Arusha Meserani, Tanzania. Naona si mahali pengine kwamba Zambia unajua wapi nini, hapa ni Tanzania, na unaweza kaona kwamba kuna kila aina ya ng'ombe na huyu hapa amenisajabisha katika ng'ombe wote. Lakini kuna mwingine amegeuka ule pale. Oh my goodness, naambizia. Naona ni ng'ombe kweli hasa ukimtizama kuanzia kwato zake, angalia mtarimbo wake ule pale. Ninia. Unaona kila kitu. Unaona huyu kama hapa anaweza kaenda shilingi ngapi?
Huyu hatuko katika manunuzi.
Katika manunuzi
Milioni 3, milioni 3 na hela.
milioni 3. Angalia kwamba bidhaa kilimo kilivyo na utajiri ama ufugaji ulivyo na utajiri. Huyu hapa mpaka milioni 7, sio? Milioni 7 ule pale. Unaona? Njoo hapa Meserani Arusha uangalie milioni 3 mpaka milioni 7 ng'ombe moja. Sasa wewe alafu unasema kilimo hakilipi ama ufugaji haulipi. Umechelewa, unachemka. Hujatembea na sisi ndo kutembeza kukufikisha mahali ambapo utaweza kujifunza na kutoka kwenye hali ya ushamba kuona kwamba kweli kilimo si kama watu wanavyosema kwamba kilipi. Imagine ukiwa na ng'ombe kama 10 na kila ng'ombe ukamuuza milioni 4,